Akizungumza na waandishi wa habari hapo jana Jumanne baada ya kikao kuahirishwa, Hakeem Jeffries anayetarajiwa kuongoza chama cha upinzani cha Wademokrat kwenye baraza hilo la wawakilishi aliwakosoa wenzake wa Republican kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao wa kuanzisha kazi za baraza lao.
Stands adjourned until noon tomorrow.
Today, for the first time in 100 years,
Leo kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 100 baraza la Wawakilishi limeshindwa kujipanga kuanza kazi siku yake ya kwanza.
opening
Ni siku ya usikitifu kwa baraza la Wawakilishi kama chombo, siku ya kusikitisha kwa demokrasia, ni siku ya kusikitisha kwa wananchi wa Marekani.
sad day for the House of Representatives as an institution. Sad day democracy. It's a sad day for the Americans.
Wademokrat katika baraza la Wawakilishi wako pamoja, tayari na wenye uwezo wa kuanza kazi kwa niaba ya kila Mmarekani, lakini hatuna mshirika mwenye dhamira ya kufanya kazi katika baraza la Wawakilishi.
House Democrats are unified, ready, willing, and able to get to work on behalf
Wachambuzi wanasema kutokana na jinsi mambo yalivyoendelea siku ya kwanza, inaonekana haitokuwa rahisi kwa Kevin McCarthy, kiongozi wa bunge wa Republican anayegombania nafasi ya uspika wa baraza la wawakilishi, kuweza kupata ushindi. Hiyo ni nafasi ya pili ya juu baada ya makamu rais kuchukua uongozi wa White House pindi rais hatoweza kuendelea na kazi zake. Hapo jana mchana, katika uchaguzi uliofanyika mara tatu, Jeffries alipata ushindi mara zote tatu kwa kupata kura 212 dhidi ya 202 aliyopata McCarthy, kama alivyotangaza katibu wa baraza hilo Shirley Johnson.
The Honorable James C. Braun as delegate to Guam. The Honorable Stacey E. Plaskett as delegate to the Virgin Islands. Tellers agree in their tallies that the total number of
Walofanya hesabu za kura wanakubaliana kwamba idadi ya waliopiga kura ni 434, ambapo Mheshimiwa Hakeem Jeffries wa jimbo la New York alipata kura 212, Mheshimiwa Kevin McCarthy wa jimbo la California akapata kura 202, Mheshimiwa Jim Jordan wa jimbo la Ohio alipata kura 20. Hivyo basi hakuna mtu aliyeweza kupata wingi wa kura zinazohitajika kutokana na kura zote zilizopigwa. Kwa hivyo hakuna spika aliyechaguliwa.
Ili kuweza kuchaguliwa spika wa baraza la wawakilishi, mgombea anahitaji kupata kura 218, na kwa vile wa Republican wana wingi wa viti katika baraza hilo, basi ndio wana jukumu la kwanza kumchagua spika.
Wasteful government spending and shrinking the size of government.
Akizungumza jana usiku, McCarthy alisema hakutaka kushindwa katika siku ya kwanza, lakini ana matumaini watafikia maridhiano.
We did have an intense conference, and it's intense for a purpose.
Mimi siendi kokote. Tulikuwa na mazungumzo yaliyokuwa na mabishano makali, lakini yalikuwa na maana maalum. Tumefanya kazi kwa muda mrefu na nimekuwa kiongozi kwa miaka 4. Nilipochukua nafasi hii tulikuwa na chini ya wajumbe 200. Hii leo tuna wingi wa viti. Tumeweka maslahi ya Wamarekani mbele.
Hata hivyo, hivi sasa McCarthy anakabiliwa na upinzani mkali kutoka wabunge 20 wa chama chake wenye msimamo mkali wenye kufuata vuguvugu la rais wa zamani Donald Trump la MAGA, ambao hawamtaki kiongozi huyo kuchukua uongozi. Bila ya kuwepo na spika, baraza halitoweza kufanya kazi zake namna inavyohitajika, kwa vile spika ndiye anawalisha kiapo wabunge na hawataweza kuteua wajumbe wa kamati na kuanzisha mijadala ya aina yoyote kwenye baraza hilo.
Jeffries, Santos, Smith of Washington,
Wabunge wa Republican wanaripotiwa wamekuwa wakikutana usiku mzima kuweza kufikia maridhiano, lakini wachambuzi wanasema hakuna linalofahamika vipi mambo yatatokea leo mchana wakati baraza hilo litapokutana saa 6 za mchana.
Jeffries, Smucker, McCarthy.
Kila upande unasema hautabadili msimamo wao, hivyo upigaji kura unaweza kuendelea hadi mshindi apatikane. Mara ya mwisho hali kama hii kutokea ilikuwa mwaka 1923. Katika upande wa pili wa bunge kwenye baraza la Senate, makamu rais Kamala Harris aliwaapisha maseneta wapya na baraza likaanza kufanya kazi.
Solemnly swear that you will support and defend the Constitution of the United States against all enemies, foreign and domestic, that you will bear true faith and allegiance to the same, that you take this obligation freely without any mental reservation or purpose of evasion, and that you will well and faithfully discharge the duties of the office on which you are about.
Baraza la Wawakilishi litakutana leo saa 6 kuanza utaratibu wa kumchagua spika wa baraza hilo kabla kuanza kazi zao. Abdu Shakur Abud, Sauti America.